Swali langu namba 60 lijibiwe.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Francis Masanja, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, mbunge wa jimbo la Namtumbo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara imeandaa na inatekeleza mkakati wa kitaifa wa kusimamia utatuzi wa migongano baina ya binadamu na wanyamapori. Aidha, Wizara inaendelea kukamilisha utaratibu wa kuweka alama katika shoroba na mapito ya wanyamapori ili kuimarisha uhifadhi wake na kuendelea kufanya utafiti na kueneza matumizi ya mbinu mbadala ya kujikinga na wanyamapori waharibifu hasa tembo. Baadhi ya mbinu hizo ni matumizi ya pilipili, mafuta machafu yani oil na mizinga ya nyuki, na kutoa mafunzo kwa askari wa wanyamapori wa vijiji. Katika wilaya ya Namtumbo, jumla ya askari wa wanyamapori wa vijiji 198 wamepewa mafunzo. Mheshimiwa Spika, Wizara imekuwa ikiendelea kufanya doria za msako kudhibiti wanyamapori wakali na waharibifu, ambapo katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2020 ilifanyika doria za msako zenye jumla ya siku watu 133 katika vijiji vya wilaya ya Namtumbo, kutoa elimu kwa wananchi juu ya mbinu za kujikinga na wanyamapori wakali na waharibifu, ambapo jumla ya wananchi 2303 walipata elimu katika vijiji 42 vya wilaya ya Namtumbo na Tunduru. Kuimarisha vituo maalum vya doria za kudhibiti wanyamapori wakali na waharibifu katika kanda za Kalulu na Likuyu Sekamaganga.
Mheshimiwa Vita
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Rashid Kawawa, mbunge wa Namtumbo.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali A. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa jambo hili ni la dharura, kwani kwa sasa wakulima wamelima, wamepanda, wamepalilia na kutia mbolea katika mashamba yao kwa thamani kubwa, lakini makundi ya tembo yameingia na kuvuruga mashamba hayo na wakulima wamepata taharuki, hasa baada ya mkulima mmoja kuuawa na tembo hao. Je, serikali inaweza sasa kupeleka kikosi maalum kufanya operation ya kuwaondoa na kuwafukuza tembo hao? Swali la pili, kwa kuwa jambo hili Mheshimiwa Spika linasababishwa pia na makundi ya ng'ombe walioondolewa katika maeneo ya mkoa wa Morogoro na kuingia katika maeneo ya hifadhi ya tembo hawa na kuharibu ikolojia yake na kufanya tembo hawa kufika kwa wananchi. Je, serikali kwa kutekeleza azma ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa katika hotuba yake ukurasa wa 16 hapa bungeni wa kwamba itaongeza maeneo ya hekta kufika milioni 6,
Fupisha swali Mheshimiwa.
serikali imejipangaje kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuongeza maeneo ya hekta milioni 6 ya wafugaji ili kuondoa mgongano huu?
Asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa
Asante Mheshimiwa Vita. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii Mary Francis Masanja. Leo utajibu maswali hapa. Yako manne hapa. Waheshimiwa, tayari tablets zenu zote zina maswali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, napenda kujibu maswali ya nyongeza mawili ya Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, mbunge wa jimbo la Namtumbo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusu swali la kwanza ambalo amesema kupeleka vikosi kazi kwa ajili ya kwenda kushughulikia uvamizi wa tembo, serikali iko tayari na hata kama leo anawasilisha, tayari serikali ilishafanya mchakato wa kuwahamisha hao tembo na inaendelea kuwaondoa katika maeneo ambayo wamechanganyikana na maeneo ya mashamba na shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo ni muondoe wasiwasi Mheshimiwa Kawawa kwenye hii swala la uvamizi wa tembo katika maeneo yanayozunguka kando kando ya hifadhi, ni kwamba serikali ina vikosi hivyo viko katika Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kutumia jeshi usu Inaendelea kuwaondoa hawa tembo na wanyama wengine wakali ili kuweka hali ya binadamu waendelee na shughuli zao za kila siku. Mheshimiwa Spika, kwenye swala la kundi la ng'ombe kwamba wanahamia kwenye maeneo ambayo yamepakana na hifadhi, naomba nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Vita Kawawa kwamba kamati ya mawaziri iliundwa na serikali kuangalia maeneo yote yenye migogoro ikiwemo migogoro inayozunguka mipaka yote ya hifadhi. Na sasa hivi kamati hii ilishamaliza kazi yake na utekelezaji wake unaenda kuanza baada ya bunge hili tukufu kumaliza. Hivyo maeneo yote ambayo yana migogoro kama ya namna hii serikali inaenda kuyamaliza, na niwaondoe wasiwasi waheshimiwa kwamba wote ambao wana changamoto hii inaenda kumalizwa na maamuzi ya kamati ya mawaziri. Asante.
Tunaendelea na Mheshimiwa mbunge wa Makete, Mheshimiwa Festo Richard Sanga.
Naam, haya bado tuko Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa Makete, anauliza ni lini serikali itarudia zoezi la kuweka alama za mipaka kwa kuwashirikisha wananchi ili kumaliza mgogoro uliopo mipaka kati ya hifadhi ya Kitulo na wananchi wa vijiji vya Msiwa, Mwakalanga, Igofi na Mkondo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mwaka 2016 serikali iliweka alama za mipaka ya kati kwenye maeneo ya hifadhi za taifa Kitulo inayopakana na vijiji vya Misiwa, Mwakalanga, Igofi na mwaka 2018 katika kijiji cha Nkondo. Mheshimiwa Spika, zoezi hili la uwekaji alama lilishirikisha kamati ya usalama ya wilaya Makete, waheshimiwa madiwani, serikali za vijiji, wananchi kwa ngazi ya vijiji pamoja na wataalamu wa ardhi kutoka halmashauri ya wilaya Makete. Elimu ilitolewa kwa wananchi kuhusu zoezi la uwekaji alama za mipaka kwenye vijiji hivi kabla ya uwekaji wa alama za mipaka hiyo. Baada ya utoaji wa elimu, wananchi walichagua wawakilishi watano kwa kila kijiji ili kujiunga na timu ya watumishi kutoka hifadhini na wataalamu wa ardhi kutoka halmashauri ya wilaya Makete ili kufanya utambuzi wa eneo la mipaka na kuweka mipaka hiyo kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 279 ya mwaka 2005 ya uanzishwaji wa hifadhi ya taifa ya Kitulo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa taarifa kwamba maeneo hayo tajwa yalikwisha wekewa alama za mipaka na zoezi hilo liliwashirikisha wananchi kikamilifu. Lengo kuu la zoezi hilo lilikuwa ni kuhakikisha kuwa mipaka inaonekana bayana na pia shughuli za kibinadamu hazifanyiki ndani ya eneo la hifadhi. Mheshimiwa Spika, ni imani yetu kwamba mgogoro wa mipaka kati ya hifadhi ya taifa Kitulo na vijiji vilivyotajwa vilishapatiwa suluhu kwa kuzingatia tangazo la serikali, na tunachokiomba kutoka kwa wananchi ni ushirikiano wao ili kuhakikisha kuwa wanashiriki kikamilifu katika shughuli za uhifadhi.
Mheshimiwa Festo anasema hakuna mgogoro.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Majibu ya serikali hayajaniridhisha kwa sababu wananchi wetu kwenye zoezi hili la kuweka beacon walishirikishwa kuweka beacon tu, hawakushirikishwa kwenye mipaka itawekwa maeneo gani. Je, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri yuko tayari baada ya bunge hili tuongozane kwenda Makete tukawape majibu wananchi wetu na tukarudie zoezi la kuweka beacon, kwa sababu zoezi hili limesababisha wananchi wangu wengi saizi wako ndani, lakini sehemu ya shule zimewekwa beacon zimeingia ndani ya hifadhi.
Mheshimiwa
Je, Mheshimiwa Naibu Waziri yuko tayari twende wote?
Festo, nisikilize kwanza. Swali lako halijaeleweka kabisa
Ndio.
kabisa, kwamba wananchi wako walishirikishwa kuweka beacon lakini hawakushirikishwa mahali pa kuweka.
Mheshimiwa Spika, kilichotokea Mheshimiwa Spika, wananchi wamefika wamekuta hawa kutoka serikalini wanaweka beacon, hawajaambiwa kwamba ni eneo hili la mpaka au wapi.
Sasa
Kilichotokea, nyumba nyingi za wananchi ziko ndani ya hifadhi, kitu ambacho hakikuwepo siku za nyuma, mipaka ilikuwa mbali. Leo hii wananchi wangu wengi wako ndani, ni kwa sababu ya hilo jambo.
Sasa nachomwomba naibu waziri, tuongozane baada ya hili bunge twende Makete akawape majibu wananchi wetu, turudie zoezi. Hicho ndicho ninachomwomba.
Mheshimiwa Festo, unapaswa kumuomba spika ili uongozane na waziri. Sasa kama unamuomba waziri ruhusa hiyo hakuna. Mheshimiwa Waziri, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakuomba.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wizara iko tayari na iko tayari kuhudumia wateja wa aina yoyote akiwemo Mheshimiwa Sanga. Hivyo ninaahidi bunge lako tukufu hili, baada ya bunge nitaongozana naye nikiwa na wataalamu kwenda kuonyesha hiyo mipaka ili wananchi watambue mipaka ya hifadhi ni ipi na iendelee kuheshimiwa.
Asante sana. Namuelewa Mheshimiwa Festo anachokipigania. Watu wa maliasili wana tabia, wanakubaliana na wananchi, wanapoenda kuchora na kufanya nini, wanapokuja wanaongeza. Yaani hii ndio tabia ambayo ni vizuri mkaielewa, na ndio chanzo cha migogoro inapokuwepo. Mheshimiwa Dr. Kiruswa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza na linaenda kabisa sambamba na tatizo alilonalo Mheshimiwa Sanga kule Kitulo. Zoezi la uwekaji mipaka ya hifadhi za taifa na maeneo ya jamii halikuwa shirikishi kabisa katika jimbo langu la Longido, katika eneo linalotutenga na msitu na hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro. Kuna eneo la buffer zone ya hekta 5,000 ambazo zilitengwa tangu awamu ya serikali ya awamu ya kwanza kwamba liwe ni eneo la buffer zone, lakini matumizi yaliyoruhusiwa ni kuchunga tu. Hivi leo baada ya beacon kuwekwa bila kuwashirikisha wananchi, wanaanza kupelekeshwa kuingia katika buffer zone kuchungia. Naomba kuuliza wizara, je, wako tayari kutoa tamko kwamba eneo la buffer zone katika ukanda wa msitu wa Mlima Kilimanjaro na hifadhi ya taifa lina access ya wachunga mifugo wa Longido na si hakuchungia?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Masanja.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kiruswa, mbunge wa Longido kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, maeneo ya buffer zone yana miongozo yake na wizara itaangalia kama inaruhusu kuruhusiwa kutumika kwa shughuli zingine. Lakini kwa sababu kamati ya mawaziri ilishafanya maamuzi ikapitia baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa na migogoro, na maamuzi hayo tunatarajia kwamba yataanza kutekelezwa baada ya bunge lako hili tukufu. Nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge kwamba awe na subra, tumalize bunge, tuangalie sasa kama yale maeneo anayoyasema yeye yatakuwa ndani ya ile maamuzi ya kamati ya mawaziri ambavyo vijiji 920 tayari vitakuwa vimefaidika na maeneo hayo, na kama kitakuwa hakimo basi wizara itaendelea kushirikiana naye kuangalia ni uwezo gani ambao tunaweza kufanya ili tusiweze kuathiri maeneo ya machunga kwa maana ya malisho, lakini pia na kwenye maeneo ya hifadhi. Asante.
Asante sana. Kwenye michakato hii kuna maneno mawili. Kuna maneno kuhusishwa na kuna maneno kushirikishwa. Wanachofanya wanakuja kuwahusisha wananchi, halafu wanafanya wenyewe, halafu ukiwauliza wanakwambia tuliwashirikisha. Kumbe haya maneno ni mawili tofauti. Wanawahusisha na sio kuwashirikisha. Kwa sababu kama mlishirikishana, kwa nini pawe na dispute? Hakuna sababu. Mheshimiwa Silo Daniel Baran, mwenyekiti wa kamati ya bajeti.
Naam, swali la mbunge wa Babati Vijijini Silo Daniel Barani, yeye anauliza ni lini serikali itamaliza mgogoro wa mipaka kati ya hifadhi ya Tarangire na vijiji vya Gidedabung, Ayamango, Gedamar na Mwada katika jimbo la Babati Vijijini? Swali hili linakwenda kujibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Masanja.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Silo, mbunge wa jimbo la Babati kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ilihakiki mpaka wa hifadhi ya Taifa Tarangire mwaka 2004 kwa kutumia tangazo la serikali namba 160 la tarehe 19 Juni 1970 ambapo alama za mipaka ziliwekwa ardhini. Kazi hiyo ilifanywa na wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Uhakiki huo ulibaini kuwa hifadhi ilikuwa imechukua baadhi ya maeneo ya vijiji vya Mwikasi hekta 1014 na Sangaiwe kata ya Mwada hekta 536. Hivyo maeneo haya yalirejeshwa kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, wananchi pia walichukua maeneo ya hifadhi katika vijiji vya Ayamango hekta 2986.3, Gedamal 2185 hekta na Gijedabang 1328.2 hekta. Pia kuna vijiji vya Kwash walichukua hekta 1587 na Olngadida hekta 930.6. Mheshimiwa Spika, katika vijiji vya Kwashi na Olngadida maeneo yaliyoangukia ndani ya mpaka wa hifadhi hayakuwa na watu, hivyo ilikuwa rahisi kuyarejesha hifadhini. Upande wa maeneo ya vijiji vya Ayamango, Gedamal na Gidejabang, uthamini wa mali za wananchi ambao walikuwa ndani ya mpaka wa hifadhi ulifanyika. Mheshimiwa Spika, jumla ya kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 175,050,924 zililipwa kwa wananchi hao kama fidia ya mali, posho ya usumbufu, posho ya makazi na posho ya usafiri kwa wote waliotakiwa kuhama. Malipo hayo ya fidia yalifanyika kama ilivyokuwa imepangwa na wananchi waliondoka ndani ya hifadhi.
Mheshimiwa Waziri, majibu marefu, wakati mwingine yawe mafupi kidogo. Asante sana Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru. Mheshimiwa muuliza swali, naamini ulishapata majibu ya mwanzo. Swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa bado mgogoro unafukuta katika vijiji nilivyovitaja, je, Mheshimiwa Waziri yuko tayari kufanya ziara ili wananchi wapate kutatua migogoro hii? Lakini swala la pili, Mheshimiwa Spika,
Kwa nini waheshimiwa mnamgombea Mheshimiwa Waziri kama mpira wa kona aje majimboni kwenu? Endelea Mheshimiwa, swali la pili.
kwa kuwa mwaka 2019 ulitokea uharibifu wa mazao ya wananchi katika vijiji vilivyotaja ambayo ulisababishwa na wanyama hasa tembo. Je, serikali lini itawalipa kifuta jasho wananchi hawa ambao mashamba yameathirika? Asante sana.
Majibu ya maswali hayo kwa kifupi, Mheshimiwa Waziri Mary Francis Masanja, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sillo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Sillo juu ya kuongozana na mimi, maana ni majukumu yangu ya kazi. Hivyo hilo niko tayari baada ya bunge hili lako tukufu tutaenda naye. Lakini Mheshimiwa Spika, swali la nyongeza ambalo ameuliza juu ya uharibifu wa wanyama wakali, serikali inawajali sana wananchi wake na inatambua kwamba kuna uharibifu wa wanyama wakali ambao wamekuwa wakiwasumbua wananchi, hasa wale ambao wanakuwa wamepanda mazao yao, na wanyama wakali hususan tembo huenda katika maeneo hayo na kuharibu. Lakini Mheshimiwa Spika, serikali kwa kutambua hilo ilianzisha mfuko ambao huwa tunalipa kifuta jasho au kifuta machozi. Kifuta machozi au kifuta jasho ni kwa ajili ya kuwapoza wale ambao wanakuwa wameathirika na changamoto hii ya wanyama wakali. Hivyo hadi Machi 2020 serikali ilikuwa imeshalipa jumla ya shilingi bilioni 5.9 kwa ajili ya kifuta machozi au kifuta jasho Kwa wananchi hawa ambao wamekuwa wakiathirika na changamoto ya wanyama wakali. Kwa hiyo nimuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inaendelea kuhakiki madai yote ambayo wananchi wameathirika na changamoto hii ya wanyama wakali na itaendelea kulipa kadiri inavyopata taarifa.